100 waliokwama huko Uchina wamejitokeza kuiomba serikali kuwaonea huruma na kuwasaidia kuwarejesha wapendwa wao humu nchini. Jamaa hao wanasema kwa zaidi ya miezi 2 sasa wamekuwa wakitegea mlo mmoja kwa siku, huku baadhi yao wakiugua wasipate pa kupokea matibabu, kwani hawawezi kutoka nje ya makazi yao. Nicholas Wambua na taarifa zaidi.
Hatma ya wapendwa wao mjini Wuhan nchini Uchina imewapa msongo wa mawazo jamaa za Wakenya hao ambao wengi wao walienda Uchina kwa masomo. Hii ni kutokana na kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya korona, hali iliyosababisha hofu ulimwenguni. Lilian Morara anasema wanawe ambao sasa wako nyumbani kwa likizo fupi wana maswali mengi kuhusu baba yao aliyekwenda Uchina kwa shughuli za masomo.
Pia hata room zao huwa zinafungwa zote, hawawezi ondoka, imewekwa kochi, imewekwa kufuli, hakuna kuondoka, maanisha kwamba wako matekani pale, hawana uhuru wowote.
This is so heartbreaking.
Joseph Masinde anasema ndugu yake Johnson Masinde aliye kwenye ghorofa 19 mjini Wuhan amekwama kwa zaidi ya miezi 2 chumbani mwake. Joseph anasema chakula ni tatizo kubwa.
It is the Chinese government that will play a major role. It will evacuate the students from the room, it will test the students, and if the students are safe, that is when they will be allowed into the flight. If they are sick, they will be locked down there for 14 days. So the Kenyan government, what the Kenyan government will do is just to provide the flight for the students to come.
Teresia naye anasema masaibu ya mwanawe ni sawa na wengine waliokwama kule.
Chakula sasa kimeanza kupungua sasa. Na kuko na tuseme kama mtoto ni mgonjwa, hakuna vile anaweza toka, hakuna any means of transport.
Wakenya waliokwama Uchina, wengi wakiwa wanafunzi, sasa wanalazimika kurekodi video wakiomba serikali kuwaregesha humo nchini.
Mimi ni Mkenya na nalipa ushuru.
Coronavirus is my enemy. I'm pleading with my government to consider our safety.
The situation is becoming unbearable to all of us.
Licha ya balozi wa Kenya nchini Uchina Sarah Serem kusema kuna wasiwasi mkubwa kwa Wakenya wapatao 100 waliokwama Uchina kwa hofu ya ugonjwa wa COVID-19 unaotokana na virusi vya korona, hakuna hatua madhubuti iliyochukuliwa na serikali.
It is painful when your child is suffering there, yet you are here. Mtoto anashangaa kuchua labda baba si kitu kama si kitu kama kile. That is something painful.
We want our people back alive when we can still talk to them and we hear they are well. We want them back.
Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.